Wakorintho wa kwanza sura ya 12 kuanzia mstari wa kwanza pale. Ndugu zangu, kwa habari ya karama za rohoni sitaki mkose kufahamu. Mwajua ya kuwa mlipokuwa watu wa mataifa mlichukuliwa kufuata sanamu zisizonena, kama mlivyoongozwa. Kwa hiyo na waarifu ya kwamba hakuna mtu anenaye katika Roho wa Mungu kusema Yesu amelaaniwa, wala hawezi mtu kusema Yesu ni Bwana isipokuwa katika Roho Mtakatifu. Basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule. Tena pana tofauti za huduma, na Bwana ni yeye yule. Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote. Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima, na mwingine neno la maarifa apendavyo Roho yeye yule, na mwingine imani katika Roho yeye yule, na mwingine karama za kuponya katika Roho yule mmoja, na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho, na mwingine aina za lugha, na mwingine tafsiri za lugha. Lakini kazi hizi zote huzitenda Roho huyo mmoja, yeye yule, akimgawia kila mtu peke yake kama apendavyo yeye. Haleluya. Ya, tulikuwa tumeanza kuangalia karama za Roho Mtakatifu na leo tutataka tuangalie karama za ufunuo. Haleluya. Ya, Biblia inasema kwa habari ya karama za rohoni sitaki mkose kufahamu. Haitakiwi usijue kuhusiana na karama za rohoni, unatakiwa ujue karama za rohoni ni vitu gani na vinafanyaje kazi. Mungu hataki uwe mjinga kuhusiana na hili eneo. Ya, lakini fafanue tu maneno hapa mawili alafu niende kwenye karama. Kwa hiyo taarifa ya kwamba hakuna mtu anenaye katika roho wa Mungu kusema Yesu amelaaniwa, wala hawezi mtu kusema Yesu ni Bwana isipokuwa katika Roho Mtakatifu. Haleluya. Ya, akiwa na maana kwamba hakuna mtu asemaye katika Roho wa Mungu kwamba Yesu amelaaniwa. Mtu aliyejazwa na Roho Mtakatifu, au niseme wakati Roho Mtakatifu anatembea, yule mtu ambaye Roho amemshukia hawezi akasema Yesu amelaaniwa. Haleluya. Sina nielewa vizuri? Kuna ile watu wanakashifu kwamba unanena kwa lugha unamtukana Mungu, unajua unachokisema wewe? Ndio hili andiko linajibu kwamba hakuna mtu ambaye anasema katika Roho wa Mungu kwamba Yesu amefanyaje? Amelaaniwa. Kwa maana kwamba mtu anayenena kwa lugha au anayesema kwa msukumo wa Roho Mtakatifu, hata kama hajui anachokisema, bado anachokisema sio kibaya. Si umenielewa? Kwa sababu mtu hawezi akawa katika Roho Mtakatifu alafu akasema Yesu amefanyaje? Amelaaniwa. Haiwezekani, hata kama hajui anachokisema. Kwa sababu kazi ya Roho Mtakatifu ni kumtukuza Yesu. Kwa hawezi tena akamlani Yesu aliyekuja kumtukuza. Haleluya. Kwa isikutie hofu kwamba hata sielewi navyo vinena si vitu gani, ukute hata sio vizuri mbele za Mungu. Hakuna mtu asemaye katika Roho Mtakatifu kwamba Yesu amelaaniwa, haiwezekani. Lakini anaongeza anasema wala hawezi mtu kusema Yesu ni Bwana isipokuwa katika Roho Mtakatifu. Wala hawezi mtu kusema Yesu ni Bwana isipokuwa katika Roho Mtakatifu. Anachomaanisha hapa sio kwamba mtu yote anayesema Yesu ni Bwana tayari ana Roho Mtakatifu. Mtu anaweza akasema Yesu ni Bwana na akaendelea na ujinga wake, akawa na Roho wa Mungu wala nini, ila akasema Yesu ni Bwana. Anachomaanisha hapa ni kwamba ile roho, yale mapepo yale hayawezi yakakiri kwamba Yesu ni Bwana. Simai kuwaona watu ambao wamepagana na pepo, anaanza kuongea maneno maneno, si ndio? Ataongea maneno yote lakini hatasema Yesu ni Bwana, hatawahi kusema hilo neno. Sawa? Kwa sababu gani? Hii sentence Yesu ni Bwana inamaanisha Yesu ni mtawala, hawataikubali. Sawa? Kwa anachokisema hapo Paulo ni kwamba mtu akiwa katika ile roho sasa inatenda kazi, sio yeye moja kwa moja. Ukitaka utest kwamba huyu aliyejazwa alichojazwa nacho ni Roho Mtakatifu au ni kitu gani, mwambie sema Yesu ni Bwana, yatakataa yale mapepo. Utasema wala sio Bwana. Kuna sentensi mbili ambazo mapepo hayakubali.
Zinaweza kuwa tatu, lakini hii hapa ya kwanza, Yesu ni Bwana, hayatawahi kusema hata siku. Sawa? Pili, Yesu alikuja katika mwili. Yaani Yesu ni mwana wa Mungu na alikuja katika mwili, pia hiyo sentensi hayakubali. Sawa? Kwa sababu ukisema Yesu ni Bwana alikuja katika mwili, unamaanisha ukombozi tayari umefanikiwa, kwa sababu damu ya kutoka mbinguni imeshuka wapi? Duniani, damu ambayo haina hatia. Kwa hiyo hicho kitu hawezi kukikubali. Kwa hiyo ni sentensi hizo chache ambazo mapepo hayazikubali. Lakini pia yanajaribu kupinga kwamba hakufufuka. Sawa? Ya, sio watu, mapepo. Mtu akiwa tu katika hali ya kawaida ukamwambia sema Yesu ni Bwana, anasema Yesu ni Bwana. Lakini yale mapepo yakishapagawa yale, ukiambia sema Yesu ni Bwana, yanakugomea. Sasa wala. Haleluya. Ene, twende zetu katika karama za roho. So tuliangalia karama za roho na nikatoa utangulizi. Lakini leo nataka tuziangalie karama tatu za ufunuo. Hizi ni karama zinazofunua jambo kimya kimya, zinafunua jambo. Kwa mtu mwenye karama hii anakuwa anajua tu kitu fulani, ila anaweza hata asiseme au akasema, lakini anakuwa anajua kitu fulani. Zipo karama tatu za ufunuo. So tuanze na karama ya kwanza, inaitwa neno la hekima. Inaitwa nini? Neno la hekima. Haitwi karama ya hekima, hapana. Inaitwa karama ya neno la hekima. Hebu sema hivyo. Wow. Wengi wanachanganya, wanasema karama ya hekima. Hakuna karama inaitwa karama ya hekima. Hili linaitwa neno la hekima. Kwa nini linaitwa neno? Kwa sababu ni kakitu unapewa kakipande tu. Sawa? Ni kakipande tu, sio kwamba ni hekima ambayo utakaa chini utasikiliza, utaanza kutafakari. Inakuja moja kwa moja kutoka kwa Roho wa Mungu. Ndio maana inaitwa neno la hekima. Neno la hekima. Neno la hekima ni kitu gani? Neno la hekima ni karama ambayo inafunua mapenzi ya Mungu. Mungu anawaza ni, hebu tusogee huku mbele bana. Umekaa mbali sana. Tuje hapa. Neno la hekima inafunua mapenzi ya Mungu. Mungu anawaza nini juu yako? Kimsingi hii ndio karama ya muhimu kuliko zote, kwa sababu yenyewe sasa inatupa mawazo ya Mungu. Haleluya. Mawazo ya Mungu juu yako ni nini? Sikiliza. Mawazo ya Mungu juu yako ni ya muhimu kuliko ya kwako, kuliko ya mume wako, ya mke wako, si ya watoto wako wanayokuwazia. Hii inayafunua mawazo ya Mungu. Nia ya Mungu kwako ni nini? Haleluya. Kwa hii karama huwa inatoa uelekeo. Inatoa nini?
Uelekeo.
Uelekeo. Fanya hiki, usifanye hiki. Sawa? Inatoa uelekeo. Fanya hiki, usifanye hiki. Sasa neno la hekima linaweza likamjia mtu yeyote, lakini yule mtu mwenye karama hii atakuwa analipata mara kwa mara kuliko watu wengine. Ila hata wewe unaweza ukalipata kwamba Roho wa Mungu ananishuhudia nisiolewe na huyu kaka. Simeelewa? Hilo ni nini? Ni neno la hekima, kwa sababu inatoa uelekeo kwamba usielekee wapi, uelekee wapi. Umeelewa? Anaweza asikupe hata sababu, lakini roho kabisa inakushuhudia kwamba hapana. Wewe kwani ana kibaya gani? Ana tabia, anakunywa pombe? Hapana. Ameokoka ndio. Mbona ni mtu mzuri tu, ni sawa, yani kila kitu kiko sawa, lakini roho yangu mimi inanishuhudia kwamba a. Hicho kitu kinachosema hivi kinaitwa nini? Neno la hekima. Ni karama ya Mungu ambayo inafunua mapenzi ya Mungu. Basi haina mbwembwe zingine. Yenyewe itakuonesha tu mapenzi ya Mungu ni nini. Ni ndio au sio. Basi. Haleluya. Hii ndio karama ya muhimu kuliko zote. Sasa mtu mwenye karama hii anakuwa nayo kwa ajili yake na kwa ajili ya watu, lakini pia inakuwa inatokea mara kwa mara. Lakini kwa mtu mwingine wa kawaida haitokei mara kwa mara. Sawa? Inakuwa inatokea mara chache, lakini kila mtu anatakiwa awe na uwezo wa kupata neno la hekima kwa ajili ya maisha yake ili ajue nini mapenzi ya Mungu juu ya jambo fulani. Haleluya. Nini mapenzi ya Mungu juu ya jambo fulani?
Kwa hiyo hii ndio karama ya muhimu kuliko zote, kwa sababu inafunua mapenzi ya Mungu. Kwa nini? Kwa sababu mapenzi ya Mungu usipoyajua yana uwezo wa kukutesa sana. Sawa? Sio tu shetani anayetesa watu, watu pia wanateseka na mapenzi ya Mungu bila wao kujua, kwa sababu anajikuta tu hana amani. Yaani akienda tu sehemu fulani hana amani, ajui kwamba ile kutokuwa na amani ndio mapenzi ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Kuna siku moja mtumishi mmoja alikuwa anasimulia, alikuwa amealikwa sehemu akafanya huduma. Sasa kipindi kile wanatumiana barua, hamna simu hizo. Kwa hiyo akawa amepata ile barua. Sasa akitaka kujibu ile barua, akajibu nitakuja, sawa, hamna shida. Akiandika ile barua, ameandika mpaka mwisho, anaishika, anaichana, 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 anatupa. Akiichana akitupa, anajisikia amani. Lakini baadaye anasema, unajua siku zinaenda sijajibu barua ya watu. Hebu ngoja nijibu leo. Anaiandika, anaiandika, anaiandika. Akifika mwisho anashika, anachana, anachana, anatupa. Umeona? Alikuwa anashindana na nini? Neno la hekima. Inampa uelekeo kwamba usiende huko. Kwa wakati mwingine inakuja kwa style fulani hivi, lakini cha msingi inafunua mapenzi ya Mungu. Ufanye nini, usifanye nini. Wakati mwingine Roho wa Mungu hataki ufanye biashara na mtu fulani. Wakati mwingine Roho wa Mungu hataki uwe rafiki na mtu fulani. Sawa? Kwa sababu yeye anamjua kiundani. Wewe si unasema tu anapenda maombi. Oh, yeye anamjua kiundani kwamba yule muuni tu. Kwa anakuepusha wewe usiwe na urafiki naye. Lakini na wewe unatia shingo ngumu. Umeona? Ya. Kwa hiyo hii karama ni ya muhimu sana, inaitwa neno la hekima. Inafunua mapenzi ya Mungu juu yako ni nini. Mungu alikuleta duniani kufanya nini? Je, ni kuuza karanga? Je, ni kuwa mtumishi? Umeona? Inafunua mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo hii ndio karama ya muhimu kuliko zote pengine, kwa sababu inafunua nini? Mapenzi ya Mungu. Jamani, kuna kitu gani kitakuwa cha muhimu kuliko mapenzi ya Mungu? Hakipo. Kwa kuliko unabii, kuliko miujiza, kuliko nini, watu tunahitaji kwanza tuyajue mapenzi ya Mungu kwetu ni nini. Haleluya. Sasa kuna kipindi nilikuwa nasali kanisa fulani, Roho wa Mungu akaniambia ondoka ile kanisa, nenda lile. Sasa mimi nilikuwa napenda muziki. Lile kanisa nililokuwa nasali lilikuwa lina muziki, bendi zimetulia, nini, waimbaji wakubwa wakubwa wanasali pale. Kwa wakianza kupiga muziki tena wanapiga live. Huko wanakonipeleka huko, wanatwanga makofi nini, wakiweka muziki sana wameweka ma CD hayo. Umeona? Nikawa namgomea. Sasa hiyo inaitwa neno la hekima. Yaani inakupa tu mapenzi ya Mungu basi, kwamba mapenzi ya Mungu toka hapa nenda pale. Basi. Haleluya. Sema Roho Mtakatifu, nahitaji kuyajua mapenzi yako juu yangu. Haleluya. So mapenzi ya Mungu yanaweza yakakutesa kama usipoyajua. Ndio maana Mungu ametoa karama kama hii ili ikusaidie kuyajua mapenzi ya Mungu. Namba moja, ukiyakosea unaadhibiwa. Na sio unaadhibiwa na Mungu, kwa sababu Mungu anapokuambia usipite njia hii, ameiona ina nyoka. Sawa? Sasa ukamkaidi ukapita ukagongwa na nyoka, ni Mungu amekuadhibu? Hapana. Sio Mungu aliyekuadhibu. Umeona? Kwa watu wengi nimekuta wakiwa wanasumbuka kwa sababu gani? Ya mapenzi ya Mungu. Nakuta kabisa Mungu hakumuitia hicho anachokifanya. Anipigia simu dada mmoja ana miaka kama 40 na ngapi. Kwanza sasa mbona mimi siolewi, mimi na shida gani? Nilipoanza kuangalia sikuona mapepo ambayo yanamzuia kuolewa. Niliona mapenzi ya Mungu yanamzuia kwa sababu anajitahidi kushindana nayo. Mungu anapomwambia huku acha, anaenda. Akienda wanakaa kwenye uchumba wanambwaga. Sasa hiyo miaka inaenda hiyo. Uchumba miaka mitatu wanambwaga. Wakishabwaga anaanza tena upya. Anapata mwingine. Naye Mungu anamkataa huyo, muache, mimi nakuletea mwingine, anakataa. Sasa wakati yupo na huyu, Mungu ameleta wa kwake, yule wa kwake anasema Mungu, mtu mwenyewe ana watu. Mungu anasema pita huku mwanangu, muache huyo, yuko busy. Anamwacha. Kwa akakuta kila siku anakaa na wanaume ambao wanampotezea nini? Muda kwenye uchumba, hawamuoi. Lakini Roho wa Mungu huwa anamshuhudia kabisa kwamba muache, mkatalie huyo.
Anasema umri unaenda. Sasa atakuoa sasa na huo umri? Anabwagwa tena. Nikamwambia wewe hapo sioni pepo lolote linalokuzuia wewe kutokuolewa. Ila naona wewe unashindana na mapenzi ya Mungu. Kivipi? Nikamwambia hivi, kuanzia sasa usijichagulie. Yaani Mungu akikwambia sitaki, sema ndiyo Bwana. Sawa? Alafu utaona sasa njia za Mungu zitakavyokuwa rahisi kwako. Lakini tatizo Mungu akisema sitaki, unaanza kumshauri. Na hiyo watu wengi wanajidai wanamshauri Mungu. Sasa Mungu, wewe nikwambie kitu. Huyu kaka kwanza ni muombaji. Umeona? Alafu pili, mimi umri unaenda. After tu doctor alisema nikishafikisha miaka hii sitazaa. Unamshauri nani? Mungu. Mungu anasema ila kweli. Unafikiri Mungu anaingia kwenye mabishano? Haingii kwenye mabishano hata siku. Atakwambia ila kweli, nenda. Ila yeye anaelewa kwamba hamna lolote, unapotezewa muda. Ukienda tena umeachwa unaanza kulia, Yesu nisaidie. Anasema pole mwanangu, sio niko pamoja na wewe. Ila akwambii ujinga wako mwenyewe. Hiyo hata kwambia. Wala hata kwambia nilikukataza lakini hukusikia. Hata kwambia. Ila wewe mwenyewe utajiongeza kwamba ila alinikataza. Kwa nikamshauri kwamba kuanzia sasa utulie. Hajanitafuta tena, sasa sijui nini kinaendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Hayo ni nini? Hiyo ni karama inaitwa neno la hekima. Yenye itakwambia mapenzi ya Mungu. Usikurupuke. Itakwambia mapenzi ya Mungu. Inatoa uelekeo. Ufanye nini, usifanye nini. Uwe rafiki na nani, usiwe na rafiki na nani. Uishi wapi, usiishi wapi. Haleluya. Sasa usije ukatuambia leo karama imeniambia nisiende kanisani. We? Nimeelewa Mungu ameniambia nifanye maombi hapa pa nyumbani. We? Hayo mapepo sasa hayo. Sawa? Hayo ni nini?
Mapepo.
Mapepo hayo yameanza kuongea na wewe. Kwa sababu Roho wa Mungu lazima aungane na neno la Mungu. Neno la Mungu linasema msiache kukusanyika. Yeye aseme usikusanyike. Sasa huyu upi ni Roho wa Mungu tena amejipinga mwenyewe? Kwa sababu hii Biblia imeandikwa na Roho Mtakatifu akiwatumia watumishi wake. Huyo huyo Roho Mtakatifu tena leo ajipinge mwenyewe tena aseme wewe usiende, wakati huku akasema nenda. Huyo sio. Unaelewa? Yeah. Wala usio katuambia Roho wa Mungu ananishuhudia niolewe na fulani wakati ana mke wake. We, huyo sio Roho wa Mungu. Kwa sababu Roho wa Mungu amekataa uzinzi, huo ni uzinzi. Sawa? Yes. Lakini hii karama inafunua mapenzi ya Mungu. Mwingine anaweza kaa ashaoaga huko akwambii. Ila wewe Roho wa Mungu anaweza asikwambie ameoa, anaweza akakwambia tu achana naye. Basi. Kwa hiyo karama inatoa uelekeo tu, haina taarifa nyingine nyingi. Inakwambia tu hapana. Naishia hapo. Sasa usijidai unamshauri Mungu. Utaingia pabaya. Haleluya. Baada ya hapo kuna karama inaitwa neno la hekima. Nini? Neno la maarifa, sio. Neno la maarifa. Na yenyewe hii inaitwa neno, haitwi karama ya maarifa. Neno la maarifa ni kakipande tu ka sentence, kakipande fulani ka maarifa ambako mtu anakapata kuhusiana na jambo lililopo au lililopita. Tumeelewana? Lililopo au ikiwa ni lijalo, huo hayo sio maarifa, huo ni unabii. Sawa? Maarifa ni nini? Lililopo au lililopita. Unapata tu maarifa fulani juu ya jambo lililopo au lililopita. Hiyo karama inaitwa neno la maarifa. Haleluya. Kuna siku nilikuwa nafanya huduma, nilipomaliza nikasema sasa mtakuja mmoja mmoja kuja kuniona. Basi akaja dada mmoja akaniambia mimi siolewi, yani mahusiano yanasumbua. Hapo hapo Roho wa Mungu akaniambia huyo hapo akitongozwa tu anaenda kulala naye, akitongozwa na huyo anaenda kulala naye, akitongozwa na huyo anaenda kulala naye. Umeona? Hiyo inaitwa hiyo, yani hiyo karama iliyofunua hilo jambo inaitwa nini? Neno la maarifa. Inatoa taarifa zilizopita. Kipande tu, haitoi zote, haikuniambia amezaliwa lini, Yaani haitoi zote, inatoa kipande tu. Nikamwambia Roho Mungu ananiambia kwamba wewe tatizo unalala na kila mwanaume anayekutongoza. Unafikiri kwamba ndo ukilala naye ndo atakuoa. Kumbe ukilala naye ndo akuoe. Sawa, kibiblia ni kwamba mtu akishalala na wewe anakuchukia. Ukilala na wewe kabla ya ndoa, anafanya nini?
Anakuchukia. Amina.
Akupendi. Sasa wadada wanahisi ndo anakupenda, kumbe ndo anakuchukia kwa sababu anaanza kuwaza kwamba yani kidogo hivi amenikubalia amelala na mimi. Analala na wangapi sasa kwa staili hii? Huyu muuni. Tayari ana. Umeona? Nikamwambia hilo ndo tatizo lako. Rekebisha hiyo tabia, acha. Hata akikutolea mahali mpaka siku ya harusi uone kama utaolewa. Umeona hiyo?
Amina.
Sasa hiyo karama iliyofunua lile jambo inaitwa nini? Neno la maarifa, kwa sababu imefunua kipande tu kidogo cha maarifa. Kipande tu kinakuwa ni kipande tu cha jambo lililopo au lililopita, kwa ajili ya kuwasaidia watu. Hatufunui tu kwa sababu tunataka tuonekane sisi ni watu wakubwa, au nikudhalilishe, waibike sana. No, ni kwa ajili ya kufanyaje? Kukusaidia. Ni eneo gani ambalo leo linakupa shida? Kwa mfano yule pale alikuwa hajui kwa nini siku zinaenda aolewe. Umeona? Kumbe kuna jambo analolifanya ambalo linamsababisha abaki pale pale. Sasa ili Roho wa Mungu aweze kumsaidia, anatumia karama inaitwa neno la maarifa. Linamfunulia mtumishi, au wakati mwingine anaweza akakufunulia wewe mwenyewe kwamba mwanangu, unajua kwa nini hiki kitu haupiti? Mungu niambie. Utoe fungu la 10. Sasa, he? Kweli? Kumbuka ulitoa lini mara ya mwisho? Ah bwana, natoa bwana. Ah, ulitoa lini mara ya mwisho? Ila kweli. Umeona? Kwa anakufunulia kitu kilichopo au kilichopita ambacho kinaweza nikawa ni kikwazo kwa wewe kwenda mbele. Hiyo inaitwa neno la maarifa. Inakupa kipande cha maarifa. Haleluya. Ya. Kwa na yenyewe ni karama ya Roho Mtakatifu. Anakuwa anakuambia kitu. Kisha kwambia kile kitu kwa ajili ya kukusaidia, lakini anaweza kukutumia mwenyewe au akamtumia mtu mwenye karama. Tofauti ya wewe na mtu mwenye karama itakuwa hivi: mtu mwenye hiyo karama vitaenda mara kwa mara. Sawa? Lakini mtu ambaye hana karama vinakuja mara moja, mara moja, mara chache. Haleluya. Lakini yote ni kwa ajili ya kufanya nini? Kufaidia kanisa la Mungu likae sawa, sio kwa ajili ya kubomoa. Kwa ajili ya kulijenga, kwa ajili ya kuwasaidia watu matatizo wanayoyapitia. Kwa sababu watu wengi wanapitia na hawajui kwa nini wanapitia vitu fulani. Kwa sasa neno la hekima linafunua taarifa fulani kwamba huyu ni hivi na hivi na hivi. Haleluya. Baada hapo kuna karama inaitwa kupambanua roho. Hizo ndo karama tatu za ufunuo. Kupambanua roho. Kupambanua roho sasa yenyewe inajibu swali, ni roho gani iko nyuma ya hilo jambo? Ni roho gani iko nyuma ya hilo tukio? Tofauti na neno la maarifa, neno la maarifa halikuoneshi ni roho gani iko hapo. Yenyewe inaweza kuonyesha tu kitendo na nini. Lakini hii hapa inaenda mbali zaidi, yenyewe inaifunua roho. Kwa maneno mengine, kupambanua roho ni kuiona roho ambayo inahusika na tukio fulani. Naiona kabisa roho pap. Hivi jana tu jioni Mungu alikuwa anaanza kuniambia vitu fulani. Kaona ukiona mtu anateseka hivi na hivi na hivi na hivi, nenda kaangalie sehemu fulani. Sio kimwili, kiroho, utaliona pepo fulani. Akasema aha, akasema eh. Ukiona tu mtu anateseka kwa kitu hiki na kitu hiki na kitu hiki, usihangaike. Zunguka. Nenda kaangalia sehemu fulani, utakuta kuna roho fulani ndio inakaa pale. Umeona? Hiyo ndio inaitwa kupambanua roho. Tunapita katika ulimwengu wa mwili, tunaenda katika ulimwengu wa roho kuangalia kwani roho gani inahusika hapa? Sawa?
Kuna aina kama nne za roho ambazo unaweza ukaziona. Aina ngapi? Wa kwanza ni roho wa Mungu mwenyewe. Kuna mambo mengine yanatendeka, watu wanahisi ni ya kawaida, kumbe sio ya kawaida, ni roho wa Mungu ndiye anayeyatenda. Haijalishi nyie mtaona ni mabaya au ni mazuri, lakini kuna mambo yanafanyika, ni roho wa Mungu anayekuwa ameyatenda. Sasa usipokuwa mtu wa rohoni, utakashifu. Kumbe ni roho wa Mungu. Wakati watu kunena kwa lugha ndo wanaanza kunena kwa lugha, kuna makanisa yalikuwa yanapinga kwamba hayo ni mashetani. Basi sasa siku hiyo kanisa moja akawa amealika mhubiri aje apinge kunena kwa lugha, yani awatie moyo washirika, kwa sababu lile kanisa linapinga kunena kwa lugha, kwa awatie moyo wale washirika, yani hivyo. Kwa akawa amekuja yule jamaa akaanza kutukana watu wanaonena kwa lugha. Unajua tena tukana, wanasema sijui shika nini, hata hawajui wanachokisema. Ukisema hivi wanaelewa nini? Kuna mtu mmoja alikuja akawa ananena, akaja mtu pale akasema, jamani, huyu anatukana, kwa hiyo msifuate zile lugha sijui nini. Wakati anaendelea kunena, kulikuwepo na mmoja ambaye anaamini katika, amejazwa roho na ananena kwa lugha, amekaa nyuma, akasema kwa jina la Yesu namfunga yule. Pa! Jamaa pale pale akashtuka, pa! Akasema jamani, sasa sikilizeni, kama jambo hatulijui tuliache. Mimi mambo ya kunena kwa lugha siyajui, kwa hiyo mimi nitaishia hapa, siendelee kunena hapo hapo. Mnaelewa? Kwa sababu gani? Alikuwa hawezi kuiona roho iliyopo nyuma ya kunena nini kwa lugha. Kumbe kunena kwa lugha nyuma yake ni nani? Ni Roho Mtakatifu. Biblia inasema wote wakajazwa Roho wakaanza kunena. Umeona? Kwa watu katika mwili wanaona tu huyu sijui anaongea vitu gani, lakini katika roho kumbe ni Roho Mtakatifu. Umeona? Kwa hiyo kuna mambo ambayo yanafanyika katika mwili, ila sio kwamba ni mambo ya kimwili. Nyuma yake yuko nani? Roho Mtakatifu. Kwa sababu ilikuwa hivi, siku moja walikuta binti bikira ana mimba, anaitwa nani? Mariamu. Sasa wasio na macho ya kiroho wakaanza kusema muhuni yule, muhuni yule, malaya tu. Wasio na macho ya nini? Lakini walio na macho ya kiroho wakasema yule sio muhuni, ile mimba nyuma yake ni nani? Roho Mtakatifu. Simeona? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinafanyika katika mwili, nyuma yake ni Roho Mtakatifu ndo anavifanya. Lakini usipokuwa na macho ya kiroho utaanza kukashifu, kumbe unamkashifu Roho wa Mungu. Naona unajiita mtumishi, kumbe unamkashifu Roho wa Mungu. Sijui anachokifanya. Umeona? Yeah. Sasa hiyo ni aina ya kwanza ya roho, ni Roho Mtakatifu mwenyewe. Lakini aina ya pili ni roho ya binadamu. Roho ya binadamu au tuseme binadamu mwenyewe. Roho ya binadamu tunamaanisha nini? Wewe hapo ni roho, wewe sio mwili. Sawa? Ila una mwili, una nafsi, ila wewe ni roho. Kwa wakati mwingine pia jambo linaonekana katika ulimwengu wa roho au jambo linalotokea katika ulimwengu huu wa mwili, tunaweza tukagundua kwamba aliyefanya hili jambo ni roho wa Mungu au ni roho ya binadamu. Kuna tofauti ya roho wa Mungu na roho ya nani? Ya binadamu. Kwa mfano tofauti zinakuja hapa. Ukitenda dhambi kwa mfano, mtu aliyeokoka akatenda dhambi, roho ya binadamu, roho yake inamhukumu, inamwachia hatia. Roho wa Mungu hamhukumu, ila anamvuta kutubu. Vitu viwili tofauti. Roho wa Mungu hata kuhukumu, hata umefanya upumbavu gani wewe mjinga kabisa. Hayo sio maneno ya Roho wa Mungu. Sawa? Ila ukiona unajisikia hivyo, jue ni roho yako wewe mwenyewe ndio inakuhukumu kwamba hivi mimi nina upumbavu gani humu kichwani? Hili jambo hili si nimeonywa sana mimi. Sasa Roho wa Mungu yeye hataongea hivyo. Roho wa Mungu atakwambia sasa umeshakosea, rudi kwenye njia, rekebisha. Umeona hiyo tofauti? Shetani sasa naye atakuja hapo hapo, roho ya shetani yeye atakwambia ushaanguka wewe, acha kwenda kanisani kabisa. Wewe ndio basi, yani wewe wa motoni tu. Wewe endelea zako tu kunywa pombe, wewe basi wewe ushapotea kabisa. Umeona hiyo? Roho hizo tatu zinaongea na wewe hapo. Roho wa Mungu anasema tubu, geuka, endelea na wokovu. Roho yako kwako inakuhukumu kwamba ujinga gani huu?
Roho ya shetani inakuvunja moyo kabisa. Sawa? Ya. Hiyo ni roho ya binadamu. Okay. Baada ya hapo kuna roho ambayo tunasema malaika. Malaika. Malaika, kuna malaika wa makundi mawili. Kuna malaika wa nuru na malaika wa giza. Malaika wa nuru na malaika wa giza. Tunapozungumzia malaika wa nuru tunazungumzia wakina Mikaeli, Gabrieli, Urieli, Rafaeli na wengine wengi. Au wanaitwa malaika wa nuru. Hata hapa tulipo hapa wapo.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kwa sababu malaika wa nuru wako aina nyingi, wapo malaika wa ulinzi. Malaika wa ulinzi anakuwa kama wewe hivyo hivyo. Umeona wewe ulivyo hivyo. Naye anajitahidi afanane na wewe. Kwa mtu akimuona, akikutana naye anahisi amekutana na wewe. Si umeelewa? Ndio maana wachawi unakuta anasema yule mama ni mchawi, nimeenda kumloga usiku. Amenipiga. Amenipiga. Amenipiga yule mama jamani, mchawi yule jamani. Kumbe hajui, kumbe wewe ulilala zako wewe hata huna habari. Ila amepigana na nani? Malaika wa ulinzi. Au anaitwa malaika wa nuru. Anafanana na wewe hivyo hivyo, anajitahidi yani ukipaka wanja hivi, na kesho anatokea kama vile naye kapaka wanja. Kwa watu wanakuwa wanamchanganya kati ya wewe na yeye. Ila tu yeye haonekani katika mwili hivi. Anaonekana katika nini? Katika roho. Kwa sometimes wachawi wanakuja wanasema, ah, yule dada halali, muda wote tu amesimama. Sisi tunasubiri halali tuendelee na kazi zetu. Halali wala nini, yupo tu. Kumbe wewe ushalala kitambo sana. Ila yule ni nani? Malaika wa ulinzi. Kila mtu hapa ana malaika wake wa ulinzi. Kwa hapo huwa anasimama nyuma. Kwa hapo wewe ulipokaa hapo, yupo nyuma yako na wewe yuko nyuma yako na wewe yuko nyuma yako. Kila mtu hapa ana malaika wa ulinzi.
Amina.
Sema sasa usivyojua unaogopa. Muoga. Kwa sababu hujui au uamini. Au anaitwa malaika wa nuru, sawa? Huwa wanafanya makao pa wale wa mchao. Kwa mfano nyumbani kwako saizi ulivyoondoka, kuna wengine umewaacha pale wanapiga story. Huwezi amini. Au ni malaika wa nuru. Huwa wanafanya kituo. Biblia inasema malaika wa Bwana hufanya kituo wakiwazingira wale wa mchao. Kwa kila mtu hapa nyumbani kwake aliyeokoka, lakini sizungumzii wauni wauni. Aliyeokoka ana malaika wa nuru ambao wanamzingira. Sasa kutegemea na wito wako na nini, wanaweza kuwa wengi au wakawa watano au hivyo. Kutegemea pia una wito gani, unafanya kazi gani katika ufalme wa Mungu. Haleluya. Lakini mradi tu Yesu ni Bwana katika maisha yako, nataka ujue kwamba malaika wa Bwana wapo nyumbani kwako. Kama unashinda muda mwingi dukani, ujue kwamba hivi saizi ulivyokuja hapa kanisani, kuna wengine umewaacha wapi? Dukani kwako. Sawa? Ila yule wa ulinzi ndio unatembea naye popote utakapoenda. Au wanaitwa malaika wa nuru. Kazi yao ni kukuhudumia wewe. Sawa? Ila kwa sababu hatujui sana jinsi ya kuendana nao, basi tunapata tu shida. Lakini kazi yao ni kufanyaje? Kukuhudumia. Yaani ni kama vile Mungu amekupa house girl. Sawa? Amekupa nini? Au house boy amekupa. Huyu atakuwa anakusaidia kazi mwanangu. Sasa na wewe unaosha vyombo mwenyewe, unapika mwenyewe, kila kitu unafanya mwenyewe. Kwa sababu hujui kama una house girl. Anyway, huyu hajaja kufanya kazi za kimwili. Japokuwa kuna watu wanashuhudia kwamba hata ukiwaelekeza za kimwili pia wanafanya. Hiyo sijaona bado. Lakini alikuja akusaidie mambo yako. Haleluya. So kulingana na utakavyoongozwa na Roho, wakati mwingine unaweza kuwatuma malaika wa Bwana wakafanya kitu fulani. Sawa? Na wakakufanyia, kwa sababu nimewaona malaika wa Bwana wakiwasaidia watu kupata visa. Sawa? Juzi amenipigia mtu mmoja anasema nahangaika sana kupata visa, nikamwambia namuona malaika wa Bwana ametumwa ila yuko bado ana hang juu ya anga. Ametumwa akusaidie wewe kupata visa. Sasa ngoja tuombe. Kuna maelekezo ambayo Roho Mtakatifu alitaka umpe nani huyo nani? Malaika. Ila na wewe mwenyewe huyajui. Kwa hiyo naye amebaki ana hang pale. Ndio uzuri wa kuomba katika kunena kwa lugha. Unapoomba kwa kunena kwa lugha, unaomba sawa sawa na nini? Mapenzi ya Mungu.
Kwa hiyo kumbe katika mapenzi ya Mungu malaika ameshuka kufanyaje? Kusaidia, lakini anasubiri umpe amri. Sasa akili zako za kibinadamu hazijui kinachoendelea. Unapoomba kwa kunena kwa lugha, ghafla unakuwa umeanza kuomba sawa sawa na mapenzi ya nani? Ya Mungu. Kwa hiyo utamsaidia yule malaika ashuke afanye kile kitu anachotakiwa kufanya, kwa sababu malaika ile lugha yeye anaielewa hata kama wewe hauielewi. Haleluya. Ni watu nasisitiza kwamba penda kuomba kwa kunena kwa lugha. Sawa? Yep. Hao ni malaika wa nuru. Amen.
Amen.
Aisee, hatujasoma andiko hata moja la malaika wa nuru, ngoja kwanza.
Hufanya kituo akiwazungukia wamchao na kuwaokoa.
Zaburi 38 mstari wa 7, si ndio? Malaika wa Bwana hufanya kituo akiwazungukia wamchao na kuwaokoa. Wanafanya nini? Kituo. Unaelewa maana ya kituo? So unaelewa maana ya kituo? Kituo cha polisi, maana yake pale utawakuta nini? Polisi wako pale wanazunguka zunguka pale pale. Kwa hiyo na wao malaika wa Bwana hufanya kituo kwa ajili yako wewe pale unapoishi pale ni kituo chao. Ukihamishia duka Kariakoo nao wanahamishia makao yao. Pale pale dukani kwako pale panakuwa kituo chao kwa ajili ya wale wamchao Bwana na kufanyaje? Na kuwaokoa. Haleluya. Okay. Ndio imeshia.
Wala nirudie.
Wakanena ni malaika yake. Matendo ya Mitume 15, 12:15.
Wakamwambia
Wakamwambia una wazimu, lakini yeye akakaza kusema. Akakaza sana akasema ya kwamba ndivyo hivyo. Wakanena ni malaika wake. Umeona? Huyu dada, God bless story. Huyu dada alikuwa wamejifungia ndani wanamuomba Mungu kwa ajili ya Petro atoke gerezani. Sasa Mungu akawatuma malaika zake hawa malaika wa nuru kwenda kumtoa Petro gerezani. Lakini alivyotoka gerezani ameenda sasa amegonga kwenye ile nyumba wanaofanya nini? Maombi. Sasa yule dada ametoka kwenda kufungua, kabla hajafungua akawa anasikilizia hii sauti ya nani? Sio kafungulia kumbe jambazi. Anasikilizia sauti akasikia sauti ya nani? Ya Petro. Umeona? Aliposikia sauti ya Petro akaenda kuambia jamani Petro anagonga, wakasema ah, na wazimu, labda atakuwa ni malaika wake. Kwa nini walisema atakuwa ni malaika wake? Kwa sababu malaika wako anafanana na wewe sura na sauti. Kama huwa unafoka foka ovyo ovyo basi naye anatokea hivyo. Ili watu wamchanganye kati ya wewe na yeye. Yaani lengo lake ni kuwapoteza wachawi na mashetani washindwe kujua yupi ni yupi. Umenielewa? Ya, hao ndo tunaita malaika wa nini? Wa ulinzi. Anafanana na wewe sauti, mapozi yako naye anayakopi hivyo hivyo ili awachanganye maadui zako. Haleluya. Silaha jamani. Anyway, nimeongelea hapo tu. So hii ni karama sasa ya kupambanua roho, inawaona malaika. Sawa? Ah, okay, hao ni malaika wa nuru. Sasa pia kuna malaika wa giza. Nao wanafanya kazi vile vile. Malaika wa giza na wenyewe shetani pia huwa anatoa malaika mmoja wa kutembea na kila mtu, wa kumfuatilia, sio kutembea naye, kumfuatilia. Sawa? Ndio maana shetani anakuwa na taarifa zako. Kwa nini? Kwa sababu kuna mapepo ambayo ameliagiza, kuna malaika mwingine amemwagiza akufuatilie wewe. Ndio maana ukiongea tamko baya linachukuliwa na shetani mara moja ili alitekeleze. Kwa mfano akasema, yaani mimi maskini tu mimi. Anasema wow. Anamwambia wewe malaika wa nuru niachie hilo la kwangu. Niache mimi nimpige na nini? Na umaskini huyu. Kwa sababu amekiri yeye mwenyewe kwa nini? Kwa kinywa chake. Si umeona? Kwa hapo ulipo una malaika wa nuru, alafu una malaika wa nini? Wa giza. Wa giza anakaa mbali kidogo, kutegemea na kiasi gani unampenda Mungu na unamtafuta Mungu na una moto, anakaa mbali kidogo. Ila lazima akufuatilie. Ili siku ukiyachanganya tu akushtaki kwa Mungu. Kwamba Mungu amesema yeye mwenyewe kwa kinywa chake kwamba yeye ni mdhaifu. Na wakati wewe Mungu umeagiza katika neno lako umesema aliye dhaifu aseme mimi ni shujaa. Yeye hajasema hivyo. Anakushtaki. Umeelewa? Hawa ndio kazi ya hao malaika wa giza. Hao ni kuanzia mkubwa wao ni shetani. Shetani na wenzake walioasi mbinguni kule wanaitwa malaika wa giza. So katika ulimwengu wa roho sasa pia tuna uwezo wa kuwaona. Tip. Sawa? Ya, kuna siku moja nilikuwa Nilikuwa nimetulia tu, akawa anakuja dada mmoja anasumbuka na hapendi kusikiliza nyimbo za dunia, lakini anasikiliza. Yaani hapendi, lakini anashindwa kuacha. Sasa sijui wewe unapenda au na wewe ndo kama yeye. Yeye hapendi lakini anashindwa kuacha. Kuna kitu nikamwambia sasa sikiliza, na waona mapepo wamepanga mstari au malaika wa giza wamepanga mstari mrefu sana, wanacheza pamoja na wewe. Kuanzia leo sitacheza tena. Yaani mimi naimba na mashetani, siimbi tena. Hicho ndo kinachotokea. Unavowasha nyimbo ya Diamond ndani mwako pap, mapepo wanakusanyika, mnaanza kukatika nao viuno. Umeelewa? Kwa sababu hawa waimbaji wengi, sijasema yeye ndo kafanya hivyo, lakini waimbaji wengi hawa wa kidunia wamefanya mikataba na nini? Na kuzimu. Sawa? Kwa mara wimbo wake unapoanza kuchezwa tu, mapepo yanakuja. Ndio sisi jamani, zamu yetu. Kwa sasa kama wewe ni mcha Mungu, wale malaika wa Mungu inabidi wakae nini? Kimya. Hawaruhusiwi kwa sababu boss umeamua. Umenielewa? Kwa hiyo wanakuja kule kwenye chumba chako, wanaanza kukatika viuno, wanakatika viuno, wanakatika viuno. Wanakuachia hali ya hewa mbaya pale, unaamka kesho na malaria. Maana ndio mshahara wa shetani. Shetani hana kingine cha kukupa isipokuwa mateso. Umeona? Sasa hawa ni malaika wa giza. Wanatenda kazi kwa staili hiyo. Anachotaka ujue ni kwamba wewe ni boss. Weza wawe ni malaika wa nuru au ni malaika wa giza, bado wanasubiri tamko lako. Sawa? Wanasubiri nini? Yaani wanasubiri wewe kitendo utakachokifanya kinawasapoti upande huu au kinasapoti upande huu. Ukifanya kitendo kinachosapoti upande huu, basi wanatoka. Aisee, jana Mungu alikuwa ananiambia kitu cha ajabu. Na ngoja nikiseme tu ili tutajua tutaponaje sasa. Akanambia inapokuwa zinaa nini? Zinaa katika ulimwengu wa roho inapigwa kengele. Kacha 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 kacha. Kisha pigwa ile kengele, malaika wanaohusika pale wanatokea. Kama ni hawa ni watu safi, malaika wa Mungu wanatokea kwa ajili ya ulinzi. Mungu akaniambia kwamba ndio maana zinaa ni kitu cha hatari sana. Sasa ipo ni kwenye ndoa au ipo nje ya ndoa. Lakini wanatokea nini? Malaika wa ulinzi. Kuja kuwazingira wa mchao Bwana. Sasa kama na nyie mnafanya ni uzinzi wenu, mapepo yanatokea pale. Umeona? Yakishatokea pale yanaanza kutekeleza yalichojia. Ndio maana wengi wanaibiwa nyota kupitia zinaa, wasijue. Sawa? Maisha yao wengi yanaharibika kupitia nini? Zinaa, wasijue. Kwa mapepo yanatokea pale pap. Sasa ule wako uwe ni jana umetoka kusema kwa jina la Yesu navunja, sasa wa kajileta yeye mwenyewe. Umeelewa? Yes. Sasa hapo kinatokea nini? Yanaanza kutekeleza shauri. Kwa sababu zinaa ni kengele. Hata kama yalikuwa mbali vipi, kichi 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 yanakusanyika, yanaanza kutekeleza shauri sasa. Kwamba huyu tumfanyaje sasa? Leo jana alijidai anatupiga, leo kaja yeye mwenyewe, tunafanyaje sasa hapa? Yanaanza kwamba tupige uchumi wake au tupige familia au asiolewe au tufanyeje? Ndio maana nilimwambia yule kwamba ukiendelea na kulala na wanaume hautafanyaje? Kwa sababu mara unapoanza kulala tu na mwanaume pap, katika ulimwengu leo umegonga kengele, mapepo yanakusanyika, yanaamua tufanye nini na wewe, kwa sababu umejikabidhisha mikononi mwatu wewe mwenyewe. Yanaanza kufikiria sasa, yanakuchagulia kulingana na yanavyotaka. Acha kujidanganya nitatumia kondom. Kondom inaweza kulinda magonjwa, haiwezi kulinda mapepo. Sawa? Kwa sababu kondom haijatengenezwa na Mungu, imetengenezwa na wanadamu. Kwa haina uwezo wa kupita mipaka ya kiroho, haiwezi. Yanakuja pale mapepo pap, yanaanza kuangalia tumpige na vitu gani huyu? Tupige uchumi, tumfunge kwenye ndoa, tumfanye awe mtumwa wa uzinzi. Pale pale unajikuta alikuwa dada ametulia tu. Kuanzia siku aliyofanya zinaa, kila siku yeye ni mzinzi, analala fulani analala. Kumbe siku ya kwanza ile alipewa hiyo adhabu kwamba kuanzia leo utakuwa jamvi. Umeona? Hawezi kuacha. Kwa nini? Alifungulia nini? Mlango. Umeelewa? Sasa hao ni Roho wa giza wanavyotenda kazi. Lakini akiwa hawa ni wacha Mungu, vile vile malaika wa Bwana wanashuka kufanyaje? Kulinda, kwa sababu lile tendo lina maana sana katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Ndio maana Biblia inasema nini? Ikimbieni zinaa. Fanya nini? Sio ishindeni. Usianze sasa navunja. Luka ukuta kimbia. Usianze kuvunja. Hiyo sio ya kuvunja, hiyo ni ya kufanyaje?
Kukimbia.
Haleluya. Kwa ikiwa ni salama basi malaika wa Bwana wanakuja kuhakikisha kila kitu kinaendelea nini? Safi. Mapepo wasiingilie yakaharibu kizazi. Aisee, kuna mmoja alikuwa mpumbavu yule. Mwingine anatisha sana. Lakini hiyo unayoita zinaa sio kila mtu anafanya kwa starehe. Usijidanganye. Wengine wametumwa wanafanya ni kazi, wanalipwa. Kwamba leo umelala na wanawake wangapi? 7. Mwanamke mmoja analipwa shilingi ngapi? 500,000. Na hawezi kudanganya kwa sababu anatembea na mapepo. Analipwa kan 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 kan. Anatia mfukoni. Wewe unahisi una starehe. Akishalipwa 500,000 wewe akikupa mmoja, amebaki na 400,000. Wewe unahisi umepata moja, unaweza kupata 5. Lakini pia kakuuza kule. Umeelewa? Nimkuta dada mmoja tumbo ni kubwa. Ana mimba wala nini? Kubwa, tumbo kubwa kubwa. Nikasema wewe, hii tumbo vipi? Of course sio mimi nilikuwa nimetulia tu, Roho Mungu akaniambia lile tumbo lile alijazwa na mwanaume aliyelala naye. Kwa sababu yule mwanaume alikuwa mchawi. I say sijui nikueleze, ila sio vitu vizuri eti. Sasa tutasema hivi ili tuambie ili muone kwamba zinaa kweli ni mbaya, maana hamuelewi. Akanambia amejazwa na mapepo kupitia mwanaume aliyekuwa analala naye. Na yule dada na sasa hakulala kiuni. Alikuwa ni yani ameamua kuolewa naye kwa sababu alikuwa ashamlipia mahali kila kitu. Lakini pastor alimwambia, kwa Mungu ananishuhudia usiolewe na wewe kaka. Akaona yeye huyu pastor atanioa yeye. Umeona? Alivyompa mimba tu ile kaka akaondoka zake. Dada akajifungua mtoto wa kwanza. Of course sio mtoto, yani alivyojifungua tu mtoto, tumbo likaanza kufanyaje? Kujaa. Sasa ameshajifungua tumbo hilo. Tunasema nini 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 nini? Roho Mungu akaniambia alipoingiliwa jamaa alikuwa anajaza upepo. Umeelewa? Kwa lile tumbo lote ni nini? Upepo tu, halina kitu. Kwa sababu kashajifungua. Sasa tumbo tunategemea lianze kushuka. Sasa siku zinavyozidi kwenda linazidi kuwa kubwa. Sasa alipokuja tu nikamsaidia. Piga yale mapepo. Ni sisi tulijaza upepo. Umeelewa? Ameokoka huyo dada. Kwa nini alipata hayo matatizo? Zinaa, sema zinaa. Alipoingia tu katika ulimwengu wa roho kuligongwa nini? Kengele. Kaka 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 kaka, jamani yule mlokole, jamani huyo huko huyo huko. Yakashangilia kweli kweli. Yakamfunga kuolewa, yakafunga uchumi wake, yakamjaza na tumbo. Na mimba juu. Mimba hilo tumbo lilikuja lionekana baada ya mimba ameshajifungua. Ndio likaonekana kwamba kumbe alikuwa tumbo tu la mimba, lilikuwa na mengineyo. Kama lingekuwa na mimba tu lingefanyaje? Lingeshuka. You see? Ndio kitu alichokuwa ananiambia Mungu kuhusiana na zinaa, akaniambia hicho kitu ni kibaya sana. In the realm of spirit, katika ulimwengu wa roho. Oh wow, nimeenda mbali kote huko jamani. Mbona amnishtui kwamba tuendelee na somo. Haleluya. So katika kupambanua roho sasa tunaiona ni roho gani imehusika kumsababishia huyu haya majanga, au hili tukio linaloendelea ni kitu gani kiko nyuma yake? Huyu kwa nini ana tabia hizi? Kwa nini ana tabia mbaya? Umeona? Kwa nini ana tabia mbaya? Kumbe kuna pepo lipo nyuma. Kuna watu wanafanya ulevi sio kwa sababu wanapenda, ila kwa sababu wana pepo la hofu. Utashangaa mambo haya yanavyoenda. Sio wote wanaolewa wana pepo la ulevi. Wengine wana pepo la nini? Hofu. Maisha haya yatakuwaje? Mimi nitafanyaje? Ngoja ninywe zangu tupo mbele niyasahau. Lile pepo. Kwani hayo maisha yao yanakupiga wewe peke yako? Kwani wewe uliye chini ya serikali hii ni wewe peke yako? Si watu wote tuko huko. Anasumbuliwa na pepo la hofu.
Kwa pepo la hofu linambadilisha tabia, anakuwa na tabia mbaya, kumbe nyuma yake ni pepo. Haleluya. So katika karama sasa Mungu aliyoitoa hii inaitwa kupambanua roho. Yenyewe kazi yake ni kuziona nini? Roho kama roho. Yaani yenyewe inadili na maroho tu. Anaweza kuwa roho wa Mungu, anaweza kuwa mashetani, anaweza kuwa majini. Majini ni vipepo vinavyotengenezwa na wachawi hawa. Kuna namna namna wana vitabu vyao vya kichawi chawi wanavisoma soma, linatokea jini huu. Linatumwa likafanya kazi fulani. Majini ni tofauti na hayo mapepo. Mapepo ni level kubwa. Ni majini hivi vinapigwa moto tu vinakufa. Ni vitu vidogo vidogo katika ulimwengu wa giza. Haleluya. Oh wow. Anyway, lengo langu la kukuambia ni kwamba Mungu ametoa karama tatu za ufunuo ambazo hizi zinafunua siri zinazoendelea. Siri inaweza kuwa ni mapenzi ya Mungu. Ikiwa ni mapenzi ya Mungu yatafunuliwa na karama gani? Neno la hekima. Sema neno la hekima. Yeah. Neno la hekima. Hili linafunua siri ambazo ni nini? Mapenzi ya Mungu. Lakini pia zikiwa ni siri tu za kibinadamu za kawaida, zinafunuliwa na neno la maarifa. Sawa? Yenyewe inaweza kafunua siri tu za kibinadamu ambazo zipo au zimepita. Lakini pia na zenyewe zikawa ni chanzo cha changamoto fulani. Roho wa Mungu pia anafunua. Sawa? Baada ya hapo kuna karama hii ndio tulikuwa tunaongelea, kupambanua roho. Yenyewe inafunua ni roho gani iko nyuma ya tukio. Eti jamani, ukiona hii, simuona hii carpet hapa. Unaona hapa linacheza cheza hii. Moja kwa moja unajua hapa kuna kitu chini huko. Inaweza kuwa nyoka, inaweza kuwa panya, lakini haiwezekani carpet likawa linacheza cheza katika hali ya kawaida. Simeelewa? So kuna mambo ambayo yanaendelea katika ulimwengu wa mwili tunasema ah, hapana. Kuna lazima kuwe na kitu. Haiwezekani katika hali ya kawaida mtu akawa mlevi kiasi hicho. Umeona? Mama mmoja tu alikuta watoto wake, anaanza wa kwanza anakuwa mlevi, wa pili anaacha mke wake. Yaani watoto wakaanza tu kuharibika tu, yani from nowhere tu. Ah, mimi simtaki huyo mwanamke. Ha? Haya, umtaki, kwa hiyo unaoa mwingine, asitaki kusikia habari za wanawake. We, amekukosea nini? Hamna kitu. Umeona? From nowhere kumbe kasharogwa. Simeelewa? Kwa nyuma ya lile tukio kuna roho gani? Roho wa Mungu anafunua kupitia karama gani? Kupambanua roho. Kupambanua roho maana yake kuifunua roho ambayo imejificha nyuma ya jambo. Haleluya. Wow, nataka sasa tumuombe Mungu kupitia hizi karama zake atusaidie sisi. Na sisi pia tuna mambo yetu ambayo tungependa Mungu ayaingilie kati. Yaweza kuwa ni kwa neno la hekima, kwa neno la maarifa au kwa kupambanua roho. Lakini Mungu aingilie kati. Nataka usimame mahali ulipo. Tuingie katika maombi haya.